E bwana, leo nimeamua nikuletee listi ya wanadada ambao wako katika tasnia ambao wanafanana, of course, ukiwaangalia na ukiangalia the way walivyo, sura zao, miili yao, maumbile yao, wanakuwa wanaendana endana. Mdada wa kwanza ambaye anafanana na mdada mwenzie katika tasnia hii hapa entertainment Bongo ni mwanadada Dayna Nyange. Nyange family. Huyu bwana anafanana na mke mdogo wa Lukamba, hapa namzungumzia Cecy. Maana ukiangalia vizuri sura zao ni watu ambao wanaendana endana hivi, na ukiangalia vibaya unaweza ukasema huenda ikawa ni ndugu, maana si kwa mfanano huu, isipokuwa tu wamepishana katika maumbile ama mwili, yani ule uembamba. Shoga yangu Cecy amezidi kukauka. Lakini Dayna Nyange na Cecy sura zao ni ile ile moja. Kwa hiyo hao ndio wameshika nambari 10, na tuangalie nambari 9 imekamatwa na nani na nane. Bana, namba 9 ni Gigy Money pamoja na mwanadada huyu hapa anaitwa Kim Nana. Huyu alishawahi kuwa na skendo kutoka na Diamond Platnumz, lakini pia ni baby mama wa TY, mtangazaji wa kipindi fulani hivi kutokea katika moja ya station ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hawa wawili bwana, ukiangalia lips zao ni inaonekana the same kabisa, macho yao, sura zao zilivyokuwa ndefu ndefu, wanaonekana wanafanana fanana fulani hivi. Kwa hiyo hawa wameshikilia namba 9 katika mfanano wa mastaa hapa nchini Tanzania. Tuangalie namba 7. Hapa tunakutana na mwanadada Amber Lulu pamoja na Z Cute. Hawa bwana ukiangalia vizuri macho yao, yani angalia kwa karibu, unaweza ukaona kitu hapo, unaweza ukaelewa kitu. Lakini pia ukiangalia vizuri hata tumashavu twao hivi, japokuwa Amber Lulu kidogo design kama yamezidi, lakini sura zao yani zinaendana kwa asilimia kubwa kweli kweli, hata lipsi, vimacho, vimashavu, tukomo, yani kiufupi wanaendana endana. Sasa sijui labda ni kwa sababu wamekuwa marafiki pia, kwa sababu watu wakiwa marafiki siku zote waga wanataka kufanana. Of course hawakuwahi kuwa close friends, ila waliwahi kuwa tu marafiki. Hawa ni nambari 7 na nambari 6 ni naye hapa mwanadada Batuli pamoja na huyu shoga yangu Sanchoka Sancho World. Hawa bwana wanaonekana kufanana katika sura, lakini katika umbile ni tofauti kabisa, kwa sababu Sanchoka amebebelea zigo kweli kweli, wakati dadangu Batuli yupo kama tulivyo watu wengine tu hapa. Kwa hiyo hawa wameshikilia nambari 7. So kuanzia nambari 6 nitakuwa natiririka tu, sitasema huyu ni namba ngapi wala huyu ni namba ngapi. So hawa bwana ni watu ambao wanaonekana kufanya vizuri katika industry, japokuwa mmoja anafanya kazi ila mwingine anapiga picha tu. Jamani, mheshimiwa Nandy pamoja na mheshimiwa wanaonekana kufanana kwa namna fulani hivi. Just try to take a look. Angalia macho yao, angalia lips, isipokuwa wamepishana vidoti tu. Yani Nandy hana kidoti lakini mheshimiwa ana kidoti, na hii inasababisha wao kuweza kupata mfanano fulani hivi. Ukija kulinganisha na rangi za ngozi zao, ndio kabisa unapata ni kama mapacha vile. Kwa hiyo wawili hawa bwana wameshikilia namba 6. I told you sitazungumzia masuala ya namba, lakini acha niwaweke hapo kwa mfano wao huu hapa ambao kiukweli ukiangalia wewe mwenyewe unaweza ukakubali. Nambari 5, no, tuko hapa hapa bado kwa Nandy na Jokate, tukiendelea pia kuangalia. Okay, Nandy ana kidoti. Yo, I never know before. Nandy ana kidoti jamani. So hebu angalia kwa ukaribu kweli kweli, utakuja kuniambia hapa. Huenda ikawa ni sababu mojawapo ya mfanano huu ama hawa watu kushikilia namba 6 kwa sababu wana mfanano wa zaidi ya karibu, na ndio maana wameweza kushikilia hiyo namba 6. Na katika hii picha hapa wote wamesuka mtindo mmoja wa nywele, ndio umezidi kuwafananisha, yani umezidi kuwafanya waonekane wako na same face. Kwa hiyo Nandy na Jokate wameshikilia nambari 6, wakati nambari 5 woo! Zuchu pamoja na Anjella. Hawa bwana wana kamfanano kambali, lakini pia hata katika masuala ya uimbaji na nini, as we know ni kwamba wote ni waimbaji, lakini swala lingine ni kwamba ikija katika swala zima la mapozi, Anjella pamoja na Zuchu wamekuwa wakiwa wanapiga mapicha ya pose moja. Sasa sijui nani anamuiga mwenzie, yani mpaka utengenezaji wa nywele as you can see katika hiyo picha hapo ambayo ina blur, lakini unaweza ukaona hizo nywele ambapo Zuchu ndio alianza kupiga hiyo picha, then Anjella akaja akafuata. Pengine anajua yeye anafanana naye.
I never know. Lakini nini kinachosababisha Anjella mara nyingi anamuiga Zuchu? Pengine ameshaambiwa kwamba unafanana na Zuchu, lakini kuna namna fulani katika nyuso zao, kuna kautofauti fulani kadogo hivi. Lakini kwa asilimia nyingi Anjella na Zuchu wamefanana, isipokuwa tu Anjella yuko ni mdark sana, wakati Zuchu ni chocolate. Hiyo ndio tofauti yao kubwa. Lakini pia labda tofauti nyingine Anjella kwa Konde Gang na Zuchu kuwa Wasafi. So it is what it is. Hao wameshikilia nafasi ya 5 katika hii hapa top 10 ya wasanii wanaofanana zaidi hapa nchini Tanzania. So let's go katika nambari 4 tuone ni nani na nani basi wanafanana zaidi, wakati Zuchu na Anjella wakiwa wamepiga, waamini wanapiga picha zinazofanana kila siku. Pengine Anjella anataka kutu prove kwamba na yeye pia anafanana na mwanadada Zuchu. We never know. Tuangalie nambari 4 ili tuweze kujua ni nani basi ameshikilia nambari 4, na tutaingia pia katika top 3 ili tuweze kujua ni nani na nani wanafanana zaidi pengine kuliko hata wasanii wengine hapa nchini Tanzania. Then nitakuletea listi ya wasanii ambao wanafanana zaidi huko nchini. I mean, wasanii pamoja na watu wa kawaida wanaofanana huko Marekani, yani watu wa kawaida wanaofanana na mastaa, kuna kina Beyonce, kina Rihanna. Okay, huyu hapa ni Abby na huyu hapa ni Malkia Karen. Bana, ukiangalia vibaya unaweza ukasema ni mtu mmoja, lakini pia wakipita barabarani kama hujaangalia vizuri unaweza ukadhani huyu ni huyu ama huyu ni huyu. Abby ni mwanamuziki chipukizi, lakini pia Malkia Karen naye ameanza kuimba siku hizi hizi, lakini mwanadada Malkia sasa hivi tayari jamani, Mama K, as we know, very soon atajifungua, atashusha ule mzigo kwa sababu tayari umeshakuwa mzigo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo congratulations to her, lakini Kaabi bado ni kadogodogo, sijui kama hakasomi, lakini wameshikilia nafasi ya 4 katika huu hapa mfanano. So this is number 3, this is top 3. Ebana, Jike Shupa aliwekwa katika video vix, akawa video vixen wa nyimbo ya Nuhu Mziwanda baada ya Nuhu kuachana na Shishi, alafu akawa anaimba nyimbo za mafumbo. Sasa ili kupata kitu cha halisia kabisa, ikibidi watafute mtu anayefanana na Shishi. Kwa hiyo wao wenyewe walishaona kwamba Shishi anafanana na huyu mwanadada hapa, kwa hiyo wakaamua kumchukua na kumweka katika nyimbo hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo sasa mimi sina hata cha ziada cha kukizungumza zaidi. Wewe mwenyewe unaona picha zinajieleza jinsi gani Jike Shupa anavyofanana na Shishi Baby Shilole, kwenye shishi zake mjini. Bana, hiyo hapo ilikuwa ni nambari 3, so let's go to number 2. Yani hii hapa ndio ile top 3 yetu ambayo nilikuwa nimekuambia. Huyu hapa anaitwa Faima, ni baby mama wa Rayvanny ambaye amezaa naye mtoto mmoja anaitwa Jaden. Sasa huyu mwanadada bwana walikutanaga na Rayvanny huko katika mambo ya kushuti shuti video na nini, lakini huyu alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Irene. Sasa ukimcheki Faima na Irene, mimi mwanzo hata mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuwatofautisha, sijui Irene ni yupi na Faima ni yupi. So ngoja tuone picha ya Irene pamoja na Faima, na wewe pia utaniambia watu hapa wamefanana kwa asilimia ngapi kwa mtazamo wako wewe, isipokuwa mimi kwa mtazamo wangu naona wamefanana kwa asilimia kubwa sana. Here we are. Huyu ni Irene ama Officialini na huyu hapa ni Faima ama baby mama wa Rayvanny. Kwa mfanano wa huu hapa ndio wamenishawishi ama wameniconvince au wameniapproach mimi kuwaweka katika nafasi ya pili kati ya wasanii ambao wanafanana zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia ni marafiki wakubwa sana, si tu wanafanana lakini pia ni marafiki. Hii si kama Nandy na Mheshimiwa, wale ni wanafanana lakini si marafiki, ila hawa hapa wamekuwa ni marafiki wakubwa sana, japokuwa sasa hivi urafiki wao umelegalega kutokana na kila mtu ana mishe zake mjini, kazi zimekuwa nyingi, kwa hiyo kila mtu ameamua kuseparate na kufanya mambo yake. Here we are, number 1. Hii number 1 imekuwa na kautata kidogo. Tumemweka Paula, lakini uhalisia ni kwamba huyu mwanadada hapa Babi Mia anafanana zaidi na mwanadada Tunda, yani anafanana zaidi na Tunda kuliko Babi Mia, lakini mashabiki wakawa wamepiga kura na kusema kwamba anayefanana zaidi na huyu mwanadada hapa ni huyu hapa. Hii ni kutokana na wao wote kuwa na malipsi mapana, yani lips zinakuwa ni pana, cheka inafika mpaka huku. Kwa hiyo raia wakasema hapa bwana anatakiwa akae huyu mwanadada hapa na sio Tunda, japokuwa Babi Mia mwenyewe mara nyingi amekuwa akijifananisha na Tunda, lakini ndio hivyo, raia wametaka akae na Paula hapo. Sasa hayo ni maoni ya mashabiki, si maoni yangu wala si maoni yako mtazamaji. Sasa natamani nijue wewe unafikiria nini juu ya mfanano wa Paula pamoja na Babi Mia, alafu kushikilia nafasi ya kwanza. Drop comment hapo alafu niambie.
Unadhani nani na nani wanastahili kukaa katika hii hapa nafasi ya kwanza katika wasanii ambao wamekuwa wakifanana zaidi hapa nchini Tanzania? Mimi sina la ziada, kikubwa ni kuombe tu subscribe ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update zetu zote za hapa hapa The Third TV. Lakini pia ukibonyeza like hapo utakuwa unatusupport kwa namna moja ama nyingine, na ukicomment basi ndio utakuwa unazidi kutupa shout out kubwa sana. Lakini pia usiache kutufollow katika page yetu ya Instagram The Third TV. Tukutane tena next time. Mimi naitwa Angel V, ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v, na sina la ziada, tukutane tena baadaye. Bye bye.